Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Hivi bado kwa nini ni lazima muwe mnatumia mafaili ya Kiingereza kule kwenye ofisi za wilaya? Ni lazima?
Kwa sababu tuna hizi zote zimetoka kwenye kanuni ya sheria, na ile kanuni ile land form ni ya Kiingereza.
Ile table hii ndio nauliza, kanuni zinabadilishwa?
Zinaweza
Ni lazima afisa ardhi wa wilaya atumie faili hii? Hawezi kutumia serikali ya Tanzania au faili zote za serikali imeandikwa Tanganyika Tanzania government? Faili zote za serikali hakuna, eh? Au wizara ya au kwani ile kanuni wizara haijawahi kubadilika miaka yote, jina ni hili,
Kwa Kiswahili tunaweza tukabadilisha.
na wizara haijawahi kubadilika tangu kanuni zilivyotengenezwa.
Hiyo imebadilika sana. Kwa maana ya majina
Sasa ukibadilisha na kule mnabadilisha kwenye kanuni
pia tunabadilisha.
Za msajili nakumbuka zinatumia Tanganyika.
mpaka leo,
Yes, zile specimen zilizoleta
Alizokuonyesha sample pale
Register za zamani.
mpaka Tanganyika.
zimeandikwa Tanganyika.
Why?
Zile specimen zile zimeandikwa Tanganyika.
Sasa hata wasajili wameshindwa kujiongeza. Tanganyika inakujaje hapa sasa hivi? Badilisheni rekodi zenu bwana. Mnatumiaje wizara ya ardhi rekodi za Tanganyika? Sasa wewe bwana, mimi nataka mkaangalie mitambo ya Dar es Salaam, mkachokonoe muone kama inaweza kufanya kazi. Sawa? Mitambo ile ya Dar es Salaam. Wale jamaa wa wizarani wale, japo kwamba sijui wana madigrii lakini wameshindwa. Sasa nyie nataka naona wajanja. Maana mimi nataka mjanja ambaye anaweza kazi kufanya. Mkaisome ile mitambo, kama inafanya kazi itumieni ikiwa pale na wapeni bure. La mnafikiri mnaweza kuihamisha kuja Tabora, ije hapa Dodoma, Tabora. Na wale watu waliomo kule hata kama wana madigrii, ukiona wanafaa watakuwa chini yako. La hawafai, achana nao, tutawatuma kazi nyingine. Kwa sababu ile mitambo imekaa zaidi ya miaka 10 haijawahi kufanya chochote. Na very expensive. Sasa kama inafaa mnaweza mkajigawa kazi fulani fulani zikawa zinachapishwa kule, lakini chini ya chuo cha ardhi Tabora. La mkiona kule mbali ije huku, bebeni, ileteni huku. Mtaiweka wapi mtajua wenyewe. Lakini mkifanyia kule naambiwa mtapata biashara nzuri. Lakini uendeshaji uwe chini ya chuo. Kama mnahitaji wataalamu wa kukodi, kodini nyie mtaani, lakini wajanja ambao watawezesha kile na mitambo ile kufanya kazi. Hatukuwa tuna wafanyakazi wa mitambo ile wanalipwa mshahara zaidi ya miaka 10, hawafanyi kazi. Mitambo ile ni mipya miaka zaidi ya 10, haijawahi kufanya kazi hata siku moja. Ni wizi. Sasa nendeni kule. Huyu jamaa atawapa hela ya basi na kula pale Kariakoo, kila kitu. Mwenda mkaangalia.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja. Na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu. Duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear. Dress well for less.